Hii watu wa kabila, wewe unaona mtu anasimama kwa mkutano kama hii anasema Raila amekufa, tumefurahi sana. Enyi Abaluhya, tuseme riswa. Na hawa watu wako na marafiki hapa Malava, tusichezeane. Hii uongozi itapitia hapa Kabras ikikuja Western. Uongozi ya jamii hii ile, naomba tu viongozi msihubiri ukabila kama wale. Shikeni hawa Kalenjin ndio watapigia nyinyi kura. And we are ready and prepared. Wacha niwaulize, Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Na mimi nauliza nyinyi watu ya Malava, wacha uongozi itokee Kabras. Watu ya Kabras, watu ya Kabras kwa jamii ya Waluhya si waongo, ni watu ya ukweli. And since 1963 it is only Kabras wanajua kupima na kuweka kura yao kwa serikali.
Mtu akimdanganya amwambie tuende njia hii, oh, akija hapa akilia sijui nini haikufanya, sijui stima haikufika. Stima paka ifanyiwe kazi, na ushuru wetu wote unaenda kwa serikali, na serikali ndio mahali tutaenda tupate maendeleo. Mkitupa mtu ambaye hawezi tembea na sisi, hawezi pata nafasi ya kufikia William Ruto, huyu Farouk atafungua gate kweli? Hawezi fungua. Sasa sisi tushike serikali mkono. Sisi watu wa Malava tumekuwa watu werevu sana.
Nyinyi mmesikia ile rafiki yangu jana ameongea kutoka Nyeri. Tulimkemea kama kitu kingine. Mpaka mwenyewe akaona aibu akajitoa, na tulikuwa tumemtoa tayari kama tunataka Kenya yetu iwe Kenya moja.